Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu saa hii ya jioni. Karibuni sana. Tuendelee kujifunza kile ambacho maandiko yamesema kuhusu habari za uungu. Na leo tutakuwa na somo linalosema shetani amejipenyeza mwenyewe ndani ya uungu. Shetani amejipenyeza mwenyewe ndani ya uungu. Kuna vitu tutaangalia vingi sana juu ya namna ambavyo shetani amejipenyeza katika mafundisho ya uwili, katika mafundisho ya utatu. Maana yote hayo wanasema ni uungu, kumbe ni uungu bandia. Shetani amejipenyeza mwenyewe ndani ya uungu, ndani ya uungu. Tupige magoti tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru. Tunalishukuru jina lako katika saa hii Bwana, ambapo tunapoenda kujifunza neno lako takatifu ambalo Bwana umeliandaa kupitia mtumishi wako. Tunaomba Yesu neno hilo likatuguse na likawe msaada katika maisha yetu, hasa maisha yetu ya kiroho. Tusaidie sana, isiwe bure kujifunza masomo haya, bali yakaweze kutubadilisha ndani na nje katika mioyo yetu, tukaweze kukuona wewe ukitenda makubwa na maajabu katika mioyo yetu. Nahitaji ushindi wa dhambi, maana maandiko yanasema itakuwaje basi ikiwa ambapo sisi wahubiri tutakuwa tukihubiria wengine tukaja kuwa watu wa kukataliwa. Ewe Yesu tusaidie. Tunakuinulia uso wako saa hii Bwana, uweze kutubadilisha tabia na mienendo yetu, tufanane na wewe. Ni mara ngapi tumekuuzi? Ni mara ngapi tumekukosea? Ni mara ngapi tumekuaibisha? Tuna majonzi mengi moyoni. Tuhurumie na kutusamehe Bwana. Tuhurumie na kutusamehe Bwana, na uweze kutubadilisha. Tunapoenda kujifunza neno hili, likawe msaada Bwana katika maisha yetu, likasaidia huyo anayenisikiliza, nami pia likaweze kunisaidia. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Tunasoma kitabu cha Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza 4:1 ndilo fungu letu la maandiko.
Timotheo wa kwanza 4:1 itakuwa fungu letu la maandiko, na kuna vitu tutaviona vya msingi juu ya vinavyohusiana na kichwa hiki cha habari. Biblia Takatifu inasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Lakini pia Timotheo wa pili 3:1 pia anasema hivi, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Maana watu anasema kutakuwako nyakati za hatari, siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Fungu la 8 tusikie kwa makini anasemaje? Anasema hivi, ngoja nianzie fungu la 7. Wakijifunza siku zote ila wasiweze kabisa kuufikia ujuzi wa kweli, na kama vile Yane na Yambre walivyopingana na Musa, vivyo hivyo na wao wanapingana na ile kweli, ili watu walioharibika, ili anasema wanapingana ile kweli ni watu walioharibika akili zao, wamekataliwa kwa mambo ya imani, lakini hawataendelea sana, maana upumbavu wao utakuwa dhahiri kwa watu wote, kama vile na upumbavu wao ulivyokuwa dhahiri. Bali wewe umeyafuata mafundisho yangu na mwenendo wangu na makusudi yangu na imani na uvumilivu na upendo na saburi, tena na adha langu na mateso yaliyonipata, na mateso yaliyonipata. Hapa tunaangalia Mtume Paulo anaandika barua kwa Timotheo akimwandikia juu ya hatari ya siku za mwisho. Na hii hatari ya siku za mwisho ni kwamba shetani ameingiza mafundisho yake, ameingiza mambo yake, ameingiza uongo wake katika hayo mafundisho ya uungu bandia. Maana uungu bandia, wana uwili wanafundisha uungu bandia, wana utatu wanafundisha uungu bandia, wana umoja mnafundisha uungu bandia. Uungu huo ni bandia, bado haujawa katika vigezo ambavyo mbingu zinahitaji. Sawa, ni viwango na level ambazo mko nazo. Tunahitaji mambo haya mnapokuwa mkiyasikiliza, myafanyie kazi, msiyapuuzie. Myafanyie kazi wapendwa, msiweze kuyapuuzia. Kumbuka somo linasema shetani amejipenyeza mwenyewe ndani ya uungu. Kosa kubwa sana katika fundisho la utatu mtakatifu ni kwamba nafsi ya tatu ya uungu ni nyingine zaidi ya Baba na Mwana na nafsi nyingine fulani ya Roho Mtakatifu. Yaani wanafundisha kwamba kuna Mungu mmoja au wana utatu. Tusikize kwa makini, wanafundisha kwamba kuna Mungu mmoja, Baba, Mwana, Roho, umoja wa nafsi tatu hai za milele na zilizo sawa na zimeshiriki katika uumbaji zote. Swali, kwa nini uchanganye nafsi mbili kwa wakati mmoja, wakati tunajifunza kwamba Baba ni nafsi sawa, Mwana ama Kristo ni nafsi? Sasa wewe unachanganya kwamba Roho Mtakatifu naye ni nafsi inayojitegemea. Tunaamini kwamba Roho Mtakatifu ni uwezo ama ni uzima ama ni nguvu ama ni uhai ambao ni uhai wa kimungu wa Kristo aliyokuwepo nao, yani uzima wa Kristo aliyokuwepo nao, na ametuachia sisi milele tuweze kushinda dhambi. Sasa imekuja kuchukua nafasi ya tatu baada ya Yesu kuzaliwa katika sura nyingine, na nafasi ya pili kuchukua ubinadamu imechukuliwa na ubinadamu wa Kristo. Nafasi ya kwanza katika uungu akiwa ameshika Baba, nafasi ya pili katika uungu ikiwa imeshikwa na ubinadamu wa Kristo uliowasilishwa baada ya Kristo kuzaliwa katika sura nyingine. Nafasi ya tatu nafsi ya tatu katika uungu imechukuliwa na Roho wa Kristo ama Roho wa Yesu. Lakini fundisho la utatu linakana kabisa ubinadamu wa Kristo kama nafsi, linaondoa kabisa upatanisho na kafara. Ni fundisho baya kuliko mafundisho yote katika ulimwengu huu, na ni fundisho ambalo ni nguzo kuu ya mpinga Kristo.
Nguzo kuu ya Rumi. Fundisho la uwili lenyewe limeukana ubinadamu wa Yesu, likifundisha kwamba kuna nafsi kuu mbili za milele, Baba na Kristo. Sawa, ni sahihi, lakini mbona moja haiongezeki hapo ambayo ina mwanzo? Kwa hiyo kosa baya sana la fundisho la Utatu Mtakatifu ni kwamba nafsi ya tatu ya uungu ni nyingine zaidi ya Baba na Mwana, ni nafsi nyingine fulani ya Roho Mtakatifu. Kama Ellen White yuko sahihi kwamba Roho Mtakatifu ni uzima wa Kristo kabla ya kuzaliwa kwaye katika sura nyingine, basi nafsi ya tatu kulingana na fundisho la Utatu Mtakatifu ni mtu tapeli. Nafsi ya tatu katika Utatu Mtakatifu ni nafsi ya kitapeli, ati Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni Roho wa Kristo. Uliona wapi fundisho unaloliamini la Utatu Mtakatifu linafundisha kwamba Roho Mtakatifu ni Roho wa Kristo? Hakuna. Nenda SDA, nenda kule Roman Catholic, nenda kule kwa Urokole, huwezi ukakuta wanafundisha kwamba ati Roho Mtakatifu ni Roho wa Kristo. Utapata popote. Ila wanafundisha kwamba Roho Mtakatifu naye ni Mungu wa tatu anayejitegemea, eti na yeye ameshiriki kwenye uumbaji. Huyo Mungu wa tatu, huyo Roho Mtakatifu ambaye hana uhusiano kabisa na Roho wa Kristo, ni roho wa shetani, ni tapeli. Ndio ule utatu bandia, ni ule utatu, sio utatu bandia. Maana ukisema utatu bandia, utatu wa kweli, vyote hivyo ni hamna kabisa. Lazima tujue kwamba neno Utatu Mtakatifu alikuwahi kutumia katika Biblia na wala katika maelezo ya vitabu vya mjumbe wa Mungu Ellen G. White. Kwa hiyo wa SDA wao wamejificha kwenye kichaka. Ukiwahoji juu ya swala la Utatu Mtakatifu, wanakuambia wewe, sisi utatu wetu ni tofauti na utatu wa Roma. Wanakuambia kwamba ati sisi utatu wetu ni tofauti na utatu kama ule wa Roma. Uongo mkubwa sana. Utatu wa SDA, utatu wa Katoliki, utatu wa Warokore ni sawa. Na ili uniamini kwamba ni sawa, nenda uulize katika vitabu vyao, ujifunze katika vitabu vyao, utagundua kwamba ni sawa. Maana wanakana kafara, wanakanusha kafara. Kwa hiyo huyu Mungu wa tatu, Roho Mtakatifu, ambaye hana uhusiano kabisa na Roho wa Kristo, ni nafsi ya kitapeli. Na tapeli huyu nafsi ya tatu ambaye amefanyiza katika fundisho la Trinity, yani Utatu Mtakatifu, sio mwingine mbali na shetani mwenyewe katika juhudi za kujipenyeza mwenyewe katika uungu, kama ambavyo alitamani kufanywa wakati alipokuwa katika vita na mbingu. Wote tunajua na namna shetani alivyosema kwamba atakiweka kiti chake juu ya nyota. Shetani ndiye mwanzilishi wa makosa na machafuko, na kama fundisho la Utatu Mtakatifu likifafanua makosa juu ya uungu, basi ni ibada ya sanamu, na wana utatu wanamwabudu Mungu mwingine, naam, wanamwabudu shetani. Hapo ndipo kwa wana utatu. Lakini wana uwili, kosa ambalo wao walionayo hapo ni kuukana ubinadamu wa Kristo kama nafsi inayojitegemea baada ya Yesu kuzaliwa katika sura nyingine. Wanauwili, viwango mlivyo navyo, Mungu awasaidie muweze kupiga hatua. Tunawaombea na sisi tunaendelea kupiga hatua katika sehemu yetu, sio kwamba tumefika, hapana. Hebu Mungu awasaidie. Mungu awasaidie sana, na Mungu atusaidie wote tuweze kupiga hatua zaidi ya kuyaelewa maandiko kwa undani zaidi. Hebu tuendelee. Katika kitabu cha Selected Messages, kitabu cha kwanza, ukurasa wa 204 hadi 205, Ellen White alisema kwamba mafundisho yaliyo nguzo yangebadilishwa na kuweka badala yake falsafa za akili ya kidunia. Je, shetani amefanikiwa kwa kumwondoa Kristo kama Roho Mtakatifu? Je, amefanikiwa? Je, shetani amefanikisha kupata hii kwa Mungu kuondolewa? Ukisoma Selected Messages kitabu cha kwanza ukurasa wa 205, ni kweli Upatanisho umeondoka, kafara imeondoka. Kama shetani anajionyesha na kujifanya kama mshirika wa uongo, taperi, nafsi ya tatu ya uungu, ama kuhusiana na uzima uliowekwa kando wa Kristo wakati wa kuzaliwa kwao katika sura nyingine, makanisa ikiwa ni pamoja na lile lililodai kuwa kanisa la SDA yamebadilisha viongozi na wala hayakujua. Kwa viongozi wa makanisa hayo wamebadilisha mambo ambayo ipaswa yawekwe wazi katika nyakati za mwisho, hasa kuhusiana na swala la uungu wa kweli wenye nafsi kuu mbili za milele na moja ambayo sio ya milele, ambayo ni ubinadamu wa Kristo, ambao tunajifunza ni kila kitu kwetu. Kwa hiyo kanisa la SDA wanapaswa kukaa chini na kutafakari mafundisho ambayo wameendelea kujifunza huko bado hayajakizi vigezo kuwafanya wakue kiroho kuwa miongoni mwa 144,000. Bado Ellen White alisema kwamba hali hii ingeongezeka kama lile linalodai kuwa kanisa la SDA lingekuwa Laodikia. Alisema kuwa makanisa yote ni Laodikia. Kumbuka, onyo kwa kanisa la mwisho Laodikia pia lazima itangazwe kwa wote wanaodai kuwa Wakristo. Ujumbe wa Laodikia kama upanga wenye makali ukatao kuwili lazima uende kwa makanisa yote, sio kanisa moja tu. Ati kwa sababu kanisa hilo limekuwa na uasi wa muda mrefu, ni kwa makanisa yote ya KSDA kwamba yamekuwa vuguvugu, yamekuwa Laodikia kwa kukubali kupokea mafundisho ya utatu mtakatifu, uwili mtakatifu, umoja mtakatifu. Fundisho la uungu wa kweli, fundisho la uungu wa kweli wenye nafsi kuu mbili za milele, Baba na mwana na mwana, lakini pia na ubinadamu wa Kristo uliotukuzwa. Ni mafundisho ambayo hayapendwi, lakini ndiyo yanatusogeza karibu kujua kwamba tunaweza kushinda kama Yesu alivyoshinda. Kama kanisa la Mungu likiwa vuguvugu Kilaodikia, halisimami katika kupendwa na Mungu zaidi kuliko makanisa ambayo yamewakilishwa yakiwa yameanguka na kuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Wale ambao wamekuwa na fursa kusikia na kupokea ukweli na ambao wameungana pamoja na kanisa la Waadventista wa Sabato wakijiita wenyewe watu wa Mungu wanaotunza amri na bado wao wenyewe hawana uhai zaidi na kujiweka wakifu kwa Mungu kuliko wanavyofanya anasema kuliko wanavyofanya makanisa yaliyoanguka, watapokea mapigo ya Mungu kama makanisa yanayopinga sheria ya Mungu. Kwa hivyo Waadventista wa Sabato wana matengenezo bandia. Tusipokubali kukaa na kutafakari masomo haya, tutakumbwa na mapigo ya Mungu. Tutakumbwa na mapigo ya Mungu kama makanisa ambayo yanapingana sheria ya Mungu yatakavyokumbwa na mapigo hayo. Kwa hiyo ni wewe, ni mimi, hebu tunyooke. Bwana anahitaji tunyooke. Bwana anahitaji tuulize mapito ya zamani, wazee wetu walipita wapi? Twende katika hayo. Tuache kuhubiriana mafundisho ya kitapeli, uungu wa kitapeli. Tuweke wazi, tuwawekee wazi watu uungu wa kweli. Uungu wa kweli tuambie kwamba una nafsi kuu mbili za milele, nafsi ya Baba na uzima wa Kristo. Hizo nafsi ni za milele. Nafsi isiyo ya milele ni ubinadamu wa Kristo. Tuwaweke wazi ya kwamba ubinadamu wa Kristo ni nafsi ambayo imeongezeka baada ya Yesu kuzaliwa katika sura nyingine. Na tuweke wazi kwamba nayo mafundisho ya uungu ndiyo inatufanya tushinde dhambi, tuwe karibu na Mungu, tuwe na upendo, tuondoe ubinafsi, na hapo ndipo mvua ya masika itakapomwagwa. Hiyo utaipata katika Testimonies for the Church Volume 6 kurasa wa 77, na nyingine utaipata katika barua ya 35 ukurasa ya mwaka 1898. Kama Laodikia haihesabiki kuwa na upendeleo zaidi kutoka kwa Mungu kuliko makanisa ya mengine yaliyoanguka, na wito wa Laodikia ni kwa makanisa yote, basi Hakuna tofauti baina ya Laodikia na makanisa yaliyoanguka, kadri ambavyo hali ya kuanguka inavyohusika. Makanisa tofauti yanayoamini mambo tofauti tofauti ya mafundisho ya Babeli, lakini Ellen White anayalinganisha yote sawa na yaliyoanguka kutoka katika kupendwa na Mungu kama ilivyo. Kwa hiyo Ellen White katika barua yake ya 35 ya mwaka 1498 anayaunganisha makanisa yote, anayaunganisha na kanisa la SDA kwamba yatapata mapigo sawa, kwa sababu ujumbe waliokuwepo nao ni ujumbe wa pekee sana, ila wameamua kuacha na kuchukua ujumbe wa kitapeli, ujumbe wa Trinity, ujumbe kutoka Roma, ujumbe kutoka umizimu, ujumbe kutoka Babeli, ujumbe kutoka Vatikani, ujumbe ambao haubadilishi, ni ujumbe ambao unapingana na kafara ya Mungu, kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine, kafara ya thamani sana, kafara ambayo imetufanya sasa sisi mpaka leo tupate uzima, uzima wa milele. Yesu amebaki na ubinadamu uliotukuzwa, kitu cha thamani sana ambacho mwanadamu ambaye ana mpango wa kwenda mbinguni anapaswa kukisoma vizuri na akielewe, maana kina mantiki. Hebu tuendelee. Kwa hiyo tunapoendelea ni kwamba katika Series B namba 7 ukurasa wa 13 mpaka 16 ama ya Novemba 20, 1905, katika Special Testimonies nabii anaandika kwamba watu ambao walitakiwa kuwa wamesimama katika nuru angavu wakifanya huduma ya kishujaa kama wachungaji wa Injili na wamishonari wa tiba wamekuwa wanakubali nadharia potofu za ibada ambazo zilianza na baba wa uongo na bado hawatambui kwamba wamebadilika. Kwa hivyo watu ambao Mungu alitazamia waseme ukweli juu ya mambo ya uungu wamekuwa na nadharia potofu kabisa. Katika Notebook Reflects ukurasa wa 61 hadi 62 nabii anasema adui ataweka kila kitu katika utendaji kazi ili kung'oa imani ya waumini katika nguzo za imani yetu. Katika ujumbe wa wakati uliopita ambao umetuweka sisi katika jukwaa lililoinuliwa la ukweli wa milele na ambao umetuimarisha na kutoa tabia ya kazi. Bwana Mungu wa Israeli amewaongoza watu wake akifunua kwao ukweli wenye chimbuko la mbinguni. Ukweli wa wakati huu ni wa thamani, lakini wale ambao mioyo yao haijavunjika kwa kuanguka kwenye mwamba wa Kristo Yesu hawataona kufahamu kile ambacho ni ukweli. Watakubali kile ambacho kinafurahisha mawazo yao na wataanza kujenga msingi mwingine kuliko ule uliojengwa. Watasifia ubaili wao wenyewe na heshima, wakidhani kwamba wanaweza kuondoa nguzo za imani yetu na kuweka mahali pake nguzo walizozibuni. Utatu Mtakatifu ni nguzo ambazo zimebuniwa kutoka Katoliki, zimeingia katika makanisa ya SDA ya kileo, yameingia katika makanisa hata ya matengenezo ya kileo. Kwa hiyo shetani anachekelea, lakini Mungu anao waaminifu ambao watasimama imara kutetea uungu wa kweli, uungu wa kweli ambao una nafsi kuu mbili za milele na nafsi mojawapo ambayo si ya milele, ambayo ni humanity of Christ, ubinadamu wa Kristo ambao tunajifunza ni kila kitu kwetu, ni kila kitu kwetu. Katika manuscript 28 ukurasa wa 1800, kitabu kilichoandikwa mwaka 1890 ama Selected Messages, kitabu cha pili ukurasa wa 388 hadi 389, mjumbe wa Mungu anasema hivi: adui ataweka kila kitu katika utendaji kazi ili kung'oa imani ya waamini katika nguzo za imani yetu. Katika ujumbe wa wakati uliopita ambao umetuweka sisi katika jukwaa lililoinuliwa la ukweli wa milele na ambao umetuimarisha na kutoa tabia ya kazi, wale ambao wameshikilia ukweli wa nadharia kwa nadharia kwa vidole vyao kama ilivyokuwa, ambao hawajaleta kanuni katika patakatifu pa ndani ya mioyoni, lakini wametunza kweli muhimu kwa nje.
Hawataona kitu kitakatifu katika historia ya nyuma ya watu hao ambayo imewafanya jinsi walivyo. Watakubali kile ambacho kinafurahisha mawazo yao na wataanza kujenga msingi mwingine kuliko ule uliojengwa. Watasifia ubaili wao wenyewe na heshima wakidhani kwamba wanaweza kuondoa nguzo za imani yetu na kuweka mahali pake nguzo walizobuni. Hii itaendelea mpaka mwisho. Watu wanaendelea kujiwekea nguzo ambazo wamejibunia wenyewe. Na hasa katika barua ya 55 iliyoandikwa Septemba 19 ya mwaka 1895, nabii anasema Bwana wa mbinguni akubali moto mgeni unaotolewa kwake. Makutano watadanganywa sana kwa kukataa kwao ukweli, kiasi kwamba watakubali injili bandia na mwanadamu atatukuzwa kama Mungu. Na hii imetokea. Watu wamepokea utatu mtakatifu, uwili mtakatifu, uwili ambao unakana kafara ya Kristo mbinguni, ya kwamba hakuna kafara, unakana kwamba hakuna kafara mbili, wametazamisha kafara ya msalabani. Hawataki kuamini kwamba Yesu kuacha enzi kushuka, hiyo ilikuwa dhabihu, kama ambavyo Desire of Ages imesema katika chapter ya kwanza. Hawataki kuamini hivyo. Lakini naamini ya kwamba kuna watu ambao wataamini hivyo kutoka kule kwenye watu wawili. Kuna watu ambao Mungu anao wataamini mambo hayo. Lakini pia wana Utatu Mtakatifu wamekanusha kwamba hakuna upatanisho, na wanakanusha kwamba hakuna kwamba Yesu Kristo ndiye mtakatifu. Wanakanusha kabisa hakuna. Kwa hiyo patakatifu pameondolewa, upatanisho umeondolewa. Lakini pia katika kitabu cha Review and Herald Mei 24, 1998 ukurasa wa 571, mjumbe wa Mungu anasema hivi, anasema kazi ya Kristo itasalitiwa. Kazi ya Kristo itasalitiwa. Wale ambao wamepata kuwa na nuru ya ukweli na wamefurahia mibaraka yake, lakini wamegeuka kutoka katika hiyo, watapigana dhidi ya Roho wa Mungu. Watakuwa wamevuviwa na Roho kutoka chini kuzimu. Watabomoa kile ambacho kwanza walikijenga na kuonyesha kwa wote wanaotafakari roho zinazomcha Mungu kwamba hawawezi kutumainiwa. Wanaweza kuweka madai kwa ukweli wa haki, lakini roho yao na kazi zitathibitisha kwamba ni wasaliti wa Bwana wao. Sifa za shetani wanaziita utendaji kazi wa Roho Mtakatifu. Sifa za shetani wanaziita utendaji kazi wa Roho Mtakatifu. Na tunaona wengi hati kazi ya Mungu inasonga mbele, kazi ya Mungu inasonga mbele, kazi ya Mungu inasonga mbele kwa kuhubiri uongo. Wapendwa, tubadilike. Swala la uzushi wa fundisho la Utatu Mtakatifu na chachu zake hatari halitakufa kabla ya Yesu hajarudi, kwa sababu ni omega ya uzushi wote na umweka shetani katika uungu. Hili ni chukizo la machukizo yote. Mpinga Kristo akiwekwa mahali ambapo hekalu la Mungu litakiwa kuwa katika hema takatifu ya Bwana. Hivyo upatanisho umetoweka, hema takatifu imetoweka pia. Je, unaweza kuchukua viapo visivyoepukika kumwabudu shetani? Hiki ndicho unachokifanya kwa watu kuwa kwa kuwa mshiriki anayetegemeza mchakato mpya. Wewe ukitegemeza zaka yako kwa mchakato huu mpya, utakuwa umemtegemeza shetani, na wengi wanategemeza zaka zao kutetea uongo na upumbavu kama huo wa kutetea fundisho la Utatu Mtakatifu, fundisho la kuzimu kabisa, mafundisho ya uwili mtakatifu, mafundisho ya umoja mtakatifu. Uwili mtakatifu, jamani, tubadilike. Hebu tuache kukana ubinadamu wa Yesu kama nafsi inayojitegemea. Tusiukane. Tusiukane wapendwa. Tusiukane.
Wale ambao watakuwa na uamsho katika mioyo yao hawatakaa waendelee kutafakari mambo ya uongo. Watajaribu kupiga hatua katika maisha yao ya kiroho na watajaribu kujifunza zaidi waweze kuelewa maandiko namna gani Bwana anatamani wafanye ili kwamba waweze kuokolewa. Bwana aweze kutusaidia tuweze kuelewa mambo haya. Najua ni ngumu kuamini ya kwamba ubinadamu wa Kristo nao umeongezeka katika zile nafsi kuu mbili za milele, ya Baba na ya Mwana. Ubinadamu wa Kristo nao umeongezeka pale, maana tunajifunza kwamba the humanity of Christ is everything for us. Ubinadamu wa Kristo ni kila kitu kwetu. Hivi kwa nini tusiweze kufikia hatua ya kuamini mambo haya? Tufikie hatua tuweze kuamini mambo haya, maana yana umuhimu kwetu, yana umuhimu kwetu. Kwa hiyo kazi inatakiwa kufanyika ni kuambia watu kwamba shetani amejipenyeza katika uungu. Shetani amejipenyeza katika uungu wa fundisho la uwili, amejipenyeza hapo. Maana yake amewaficha kitu fulani. Atamani waamini kwamba kuna kafara ya Yesu alipoacha kafara ya mbinguni. Hatamani waelewe kwamba Yesu amefanyika nafsi mbili. Hatamani waelewe hivyo. Kwa hiyo watu wanabaki wanatapatapa tu kwamba uwili, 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 uwili. Haya, wana umoja. Hatamani waelewe kwamba kuna kafara mbili zilifanyika. Jamani wapendwa, angalizo, shetani amejipenyeza katika mambo ya uungu. Shetani amejiingiza katika uungu. Kwa tuwe makini tusije tukapotea. Tuwe makini tusije tukapotea wapendwa. Tuwe makini sana. Na hasa mnafikiri mambo haya shetani atatamani watu waendelee kuyajifunza? Tunafikiri mambo haya shetani atatamani watu waendelee kuyajifunza? Shetani hayapendi. Shetani hayapendi. Hayapendi, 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 kwa sababu anajua yakifundishwa yataleta watu wataamka, watu wataamka, watu wataamka kuweza kuyafanyia kazi, kuweza kuyafanyia kazi. Kama nilivyokuambia kwamba Yesu amechukua hatua ambazo kila mdhambi lazima achukue. Yesu amechukua hatua ambazo kila mdhambi lazima achukue. Kwa hivyo Yesu amekuja hapa duniani kuonyesha kwamba nasi tunaweza kushinda. Kwa hiyo ubinadamu wa Yesu umeongezea katika nafsi zile kuu mbili. Wanawili mmeishia kwamba kuamini kuna nafsi kuu mbili ni sawa, lakini kuna nafsi nyingine imeongezeka hapo, nafsi ambayo si ya milele, ambayo ina mwanzo. Ndiyo maana tumeambiwa katika kitabu cha Waebrania 4:15 kwamba alijaribiwa sawa sawa na sisi katika mambo yote, ila hakutenda dhambi. Na katika Desire of Ages ukurasa wa 24 aya ya pili anasema alistahimili kila jaribu ambalo hata sisi tunakutwa na kutumia kwa niaba yake mwenyewe nguvu ambayo haitolewi bure kwetu sisi. Kwa hiyo wanawili mnaokana kwamba hakuna ubinadamu wa Kristo ambao ni nafsi inayojitegemea, nanyi shetani amejipenyeza katika mafundisho yenu. Hataki muelewe habari ya kafara ya mbinguni. Anataka muishie ya msalabani tu. Kafara ya mbinguni ni kuachana yale mazingira ya kuwa sawa na Mungu. Aliweka kando uungu wake, ikiwa ina maana kwamba angekabiliana na Ibilisi na mwili kama na mwili katika njia ile ile ambayo tunalazimika kukabiliana nayo. Kristo angemtegemea kikamilifu Baba yake kwa uongozi, hekima, nguvu na uwezo, kama inavyosema Testimonies for the Church ya 3 kurasa wa 384 aya pia anasema alishinda ili kumuonyesha mwanadamu jinsi anavyoweza kushinda. Alitangaza, Roho wa Bwana yu juu yangu, Kwa maana amenitia mafuta kuhubiri Injili. Sasa kama tunafikia hatua ya ukana ubinadamu wa Yesu kwamba sio nafsi inayojitegemea, tutakuwa watu wa wapi? Tutapataje uzima? Tutapataje tiba ya dhambi? Kwa nini Bible Echo ya Septemba 3, 1900 kwamba Kristo ni kielelezo chetu katika mambo yote? Ana maana kwamba amechukua hali yetu. Kristo hakufanyika amini kuchukua asili ya mwanadamu. Kwa hakika alichukua kwa dhahiri, alikuwa na asili ya nini? Ya mwanadamu. Alistahimili majaribu kama tu kila mwanadamu anavyotakiwa kustahimili. Alimwamini Mungu kama tunavyotakiwa kumwamini. Alijifunza utii kama tunavyotakiwa kujifunza utii, na alishinda kama tunavyotakiwa kufanya nini? Kushinda. Bible Echo Septemba 3, 1913. Kwa hiyo wapendwa, tuna kazi kubwa ya kufanya, hasa juu ya kuambia watu mambo haya na kutaka watu waangalau wayaelewe kwa undani zaidi, waweze kubadilika. Shetani amejipenyeza katika uungu wa wanauwili. Shetani amejipenyeza katika uungu wa wanautatu mtakatifu. Shetani amejipenyeza katika uungu wa wanaumoja na uungu wa kweli. Watu hawautaki kuamini kwamba kuna nafsi kuu mbili za milele, lakini ya tatu iliyoongezeka si ya milele, ina mwanzo ambao ni ule ubinadamu wa Kristo ambao ni kila kitu kwetu. Wanauwili, makosa yenu mnaukana ubinadamu wa Yesu kama nafsi inayojitegemea, na mnashindwa kuamini kwamba nafsi hiyo inajitegemea hivyo, kwamba kuonyesha kwamba nasi tunatakiwa tushinde kama Yesu alivyoshinda. Wana utatu mnakana hakuna upatanisho, hakuna hema takatifu. Maana yake hakuna kafara, kafara ya mbinguni hakuna, hakuna mahusiano kati ya Roho Mtakatifu na Kristo, hakuna. Mnaamini kwamba kuna Mungu wa tatu anayejitegemea, Roho Mtakatifu naye ni Mungu mwingine anayejitegemea wa tatu. Ni uongo, ni umizimu, ni utapeli. Roho Nabii anasema kwamba dhambi ingeweza kupingwa kwa uwezo wa nafsi ya tatu ya uungu, Roho wa Kristo. Roho Mtakatifu ni Roho wa Kristo, Roho wa Yesu. Sio nafsi nyingine nje na Kristo. Sio nafsi nyingine nje na uzima wa Kristo. Kwa watu wanachanganya, ukiwaambia Roho Mtakatifu ni Roho wa Kristo wanakushangaa. Umizimu wa fundisho la utatu limechanganya wengi, na wengi hata ukiwaambia mambo haya hawezi wa kuelewa vizuri. Lakini Roho Mtakatifu akifanya kazi ndani yetu tutaelewana vizuri na tutapatana vizuri. Kwa hiyo mimi naamini ya kwamba hakuna kitakachoenda vibaya. Mambo haya kila mtu atayafahamu kadiri Roho wa Bwana atakavyokuwa akimvuvia ndani yake kuweza kuyafanyia kazi na kuweza kuyaelewa. Anasema hivi, Kristo ndiye kielelezo cha juu kabisa cha kufa katika nafsi, na tutaona hilo katika maisha ya Kristo kwa uhalisia. Alikufa kwa nafsi, alisalimisha nafsi yake. Kwa hiyo wapendwa, tuna kazi kubwa ya kufanya, tuna kazi kubwa ya kufanya kuweza kuwaambia mambo haya. Tuweze kuambia mambo haya ili kwamba watu waufahamu Mungu wa kweli, wanapofahamu huo uungu wa kweli waweze kushiriki, kwa asili yao waweze kushiriki katika tabia ya uungu, wakiokolewa na uharibifu uliomo duniani, wote uliomo duniani waweze kuokolewa. Lakini kama haya mambo tutaendelea kuyapuuzia, wapendwa, tutaingia katika shida sana. Shetani amejipenyeza mwenyewe katika uungu. Uungu wa kweli hataki uhubiriwe, anataka uhubiriwe uungu bandia.
Uwili mtakatifu uhubiriwe vizuri, Utatu Mtakatifu uhubiriwe vizuri, lakini uungu wa kweli hataki uhubiriwe. Lakini watu wa Mungu watashikana mikono na watahubiri kwa ujasiri. Tumaini lipo. Watu wa Mungu watahubiri kwa ujasiri mambo haya na yataeleweka kwa duniani. Bwana akubariki unapoendelea kufuatilia masomo haya. Bwana akubariki sana. Nipende tu kuendelea kuwashukuru wanaoendelea kufuatilia masomo haya. Hebu tuendelee kuwa na moyo wa kuendelea kufuatilia masomo haya. Tuendelee kushare, kuyasambaza kwa watu wengine ili kwamba wayafahamu. Tusiwe na zile imani kwamba uungu kitu gani, kama wengine wanavyodai kwamba uungu hauna maana yoyote. Uungu hayo masomo yameshaeleweka. Wewe acha tuendelee kujifunza mambo haya, maana yanatubidisha kukoma kuishi maisha ya dhambi na yanatuchoma. Tukiendelea na maisha ya dhambi, tunayahubiri masomo haya, tutaendelea kuwa watu wabaya zaidi. Bwana tuyahubiri na tuyafanyie kazi, na mpango wa Mungu ni kwamba tuwahubirie wengine nasi tuje tukawa watu wa kukataliwa. Mungu akusaidie na akubariki, na Mungu anibariki pia na mimi anisaidie katika jina lake Yesu Kristo, amina. Pige magoti tuombe kwa ajili ya somo hili zuri ambalo limetolewa na kinywa cha mtumishi wa Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunashukuru kwa somo hili ambalo umetoa kupitia mtumishi wako, ambalo limezungumza habari ya shetani kujipenyeza katika mafundisho ya uungu bandia. Tumejifunza kwamba uungu wa kweli utaweka wazi kafara ya Kristo iliyofanyika mbinguni, lakini pia ya msalabani. Utaweka wazi ya kwamba Kristo ana nafsi kuu mbili, nafsi ya kwanza ya milele, nafsi ya pili si ya milele, ina mwanzo. Bwana, mambo yatakapogundulika na kufahamika vizuri, watu watakuwa na chachu ya kushinda dhambi. Tusaidie Yesu na tutie nguvu. Watu wanapofuatilia masomo haya wasione kwamba mbona watu hao wana dini na masomo hayo tu, wajue kwamba hapa ndio kuna kiini. Watu wakishinda dhambi, mambo mengine yataeleweka vizuri tu. Tunaomba hayo tukiamini ya kwamba utabariki ndugu zetu, familia zetu, wapendwa wetu, majirani zetu, watafahamu na kufuatilia mambo haya. Tunaomba hayo kwa jina lako Yesu Kristo. Amina. Barikiwa sana mtu wa Mungu.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho Bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.